Bana, inakuwaje mtazamaji wa Njaro Media pale pale ambapo unatucheki kupitia TikTok, tunapatikana kwa ukubwa zaidi. E bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani, inakuwa imekaa safi kabisa, dondandarajiwe inakuwa imekaa kizazi kabisa. E bana, hii hapa inaitwa Mahusiano Zone na nimekutana na bidada hapa, na hii hapa ni Kawe Beach. Inakuwaje?
Poa.
Kama kawa, Vibe lipo la kutosha kabisa.
Kama kawa. Lipo tena jingi tu.
Bana, hii hapa inaitwa Mahusiano Zone. Je, upo katika mahusiano?
Ya, niko kwenye mahusiano.
Katika mahusiano.
Ya.
Muda gani katika mahusiano?
Miezi 6 mpaka sasa.
Afu ukicheki umri wako unaonekana kabisa bado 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 sana, haukupaswa kuwa huko. Imekuwaje ukaingia mapema katika mahusiano?
Jamani, kwa kweli moyo tu ukishapenda umependa.
Haogopi kuumizwa na utoto?
Siogopi kwa sasa hivi.
Wanasema kwamba mahusiano ni matamu unapoanza, lakini ukishakaa muda mrefu yanakuja kuwa machungu. Na umri wako umejipanga kweli kuendo kipindi cha huzuni?
Ya, kweli sijakataa kwamba mwanzo ni matamu, ndio. Unajua kwa nini anakuwa matamu, na ikifika muda kipindi cha muda mrefu mnakuwa yani hamuelewani, inategemeana kwanza ile kuzoeana sana hivi na vile. Nahisi utakuwa unanielewa, ila yako poa sasa hivi.
Mshikaji wako vipi kwa sasa hivi, anaonyesha kwamba hatakuja kubadilika ama ndo wale wale ambao wanakuapproach wanakudanganya kwa vitu fulani, end of the time wanabadilika?
Kwa sasa hivi kwa kweli, kwa ushirikiano anaonionyesha siwezi kusema kwamba atabadilika au nini, ila naye ana moyo. Leo kwangu anaweza kumfanyia mwingine, so siwezi kuongea kwa jinsi hapo kwamba atanipenda atakuwa na mimi, sijajua, lakini tu niko kwenye mahusiano nachojua.
Na ana furaha.
Ya, ana furaha ndio.
Ni kitu gani ambacho ukipendi ukiona ikitokea katika mahusiano? Yaani ni kitu gani ambacho kikija kutokea unaona kabisa balaa litawaka moto?
Katika maisha yangu sio mahusiano tu, sipendi dharau. Dharau ni kitu ambacho nachukia sana. Ni bora ukaniongopea lakini sio dharau.
Mpenzi wako hajawahi kudharau?
Wow. Kwa kipindi nilichokuwa nacho hajawahi kunidharau.
Kudharau.
Yeah.
For the first time anakufuata, ni uongo gani ambao alikuambia mpaka akakupata?
Alitumia udhaifu wangu kwa sababu mimi napenda sana mtu akinisifia, mtu mzuri.
Kama ukisifiwa tu. Yaani mtu akija kukusifia tu baridi, imeisha.
Inategemeana, ya.
Inategemea na sifa. Ni sifa za aina gani ambazo mtu akija nazo tu hapo hakuachi?
Sababu si nitakuwa nimeshatoboa asili jamani tena. Anayekuja kwangu ajipange kwa kweli kiujumla, lakini napenda sana kusifiwa tena sana.
Bina umependeza.
Asante.
Bina uko vizuri. Wewe ukitoka hapo baridi, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Ikatokea ni mpenzi wako ambaye unampenda sana, ikatokea ametoka na rafiki yako wa karibu, ni reaction gani ambayo utaichukua?
Kwa kweli ngoja kwanza nieme. Siwezi kumzuia kupenda pengine, ila nitaumia tena sana. Maana kuwa karibu tena na mtu ambaye niko naye karibu sio vizuri, ila tutajikaza, lakini ndio imetokea, inabidi tu tujikaze, lakini naomba tu asije kufanya kitu kama hicho.
Yaani kitu ambacho unakiomba isije katokea kitu kama hicho, lakini mpenzi wako unamtambulisha kwa mashemeji, yani marafiki zako?
Ya, nishamtambulisha mpaka kwa ndugu zangu baadhi nishamtambulisha, bado tu kwa mama na baba basi.
Marafiki zako ni watu wa aina gani? Sio watu wa tamaa kweli, siku wakaja akakuchukulia mtu wako?
Marafiki nao wengi, lakini inategemeana, unajua kwa hali ya uhalisia kwa nje huwezi kumsoma mtu hata siku na moja. Issue inakuja tu pale ndani ya moyo anafikiria nini hapo tu, siwezi kusema sijui ni watu wakoje nini. Na yani kwangu mimi nawaamini, lakini I don't care, sijui itakuwaje kwa wao.
Bana, mimi niseme tu asante, lakini kwa request sasa ya kimahaba ambayo ingekuwa fresh ukamsogezea mpenzi wako, tungeitaka hapa kupitia Njaro Media. Au ni nyimbo gani ambayo dedication sana unapenda kumtumia isikilize?
Kwa kweli kwangu mimi
Au siku hizi hakuna mahaba?
Yapo mengi sana, lakini napenda wimbo mmoja wa Nandy na Willy Paul. Kama utaenda angalia pa kutua.
Ah, kama utaenda angalia.
Pa kutua.
Ah, kweli unaweza ukaimba kidogo?
Sauti hatuna.
Ah, hata kama si unapita tu kama demo fresh, akikusikia anaona kweli au umezamiria.
Ah, jamani, kwenye sauti tunajitahidi.
Tugusie tu kidogo, tugusie kidogo.
Kidogo, lakini tena sana. Kama utaenda angalia pa kutua, kwenye bati ya bustani ya maua. Hapo inatosha.
Unaona kitu chingine ambacho mtu wako amekupendea ni hapa, kama sauti sana ya kuimba.
Ah, jamani, asante, lakini
Unamwimbia mkiwa mmekaa chumbani wawili, unamwimbia kweli?
Yeye ndo mtu wa kuniimbia sana, sio mimi wa kuimba.
Ah, yeye ni mtu wa flavor flavor, si ndio?
Ya, napenda kuimba.
Ni nyimbo gani ambayo anapendaga mkiwa kuimbia?
Oh baby, mwenzako mimi nawashwa pabaya.
Auoni kama ni signal alikwambia hivyo, unafanya kitu gani sasa?
Hapana, nishauzoea kwa sababu yeah.
Watu wengi wajua, sometimes inakuwa ni lugha ya picha ikuambia hivyo, ujue kwamba kuna kitu muuni anakitaka.
Kweli, Hapana, wimbo anaupenda sana, hata haijalishi atakuwa kwenye mazingira gani, kuna watu nini, lakini anaupenda kuimba popote. Yeah.
Mimi niseme tu asante kwa muda wako, au sio bwana?
Okay, bye.
Okay, poa.
Okay, bye.
Yes bana, nilikuwa na Bina hapa kupitia Njaro Media. Sisi ni wakali wa update. Hili ni chimbo ambalo tunakusogezea yale matukio yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii real quick, kuhusiana na yale mambo ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa inaitwa Mahusiano Zone, chimbo moja tu ambalo nakusogezea zile stories za kimahusiano kutoka kwa dada ambao wanaingia katika mahusiano, lakini pia wakaka ambao wanaingia katika mahusiano, tunakusogezea hapa kupitia Njaro Media, wakali wa update. E bana, niseme tu hatuna la ziada wanangu.